Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo. Ni mimi ndugu yenu katika Kristo. Ninashukuru Mungu kwa uhai na uzima. Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Sifa, utukufu na heshima zimrudie Mungu aliye hai. Kama wewe ni mwenyeji, umezoea kunifuatilia, karibu sana na kushukuru kwa sapoti yako. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Mimi ni mjoli wa Bwana ambaye Mungu anatumia kupitisha ujumbe wake kwa watu. Sifa, utukufu na heshima zimrudie Mungu aliye hai. Yeye ndiye anatukuzwa kwa sababu kazi ni yake. Ya utukufu haujawahi pewa mwanadamu, utukufu ni kwa Mungu pekee. Ni ambaye ametuumba na kila kitu kilifanyika kwa ajili yake. Yesu, so hawezi share utukufu na mwanadamu. So nina ujumbe hapa, nataka tujifunze kwa pamoja. Yeah. Nataka tujifunze kitu kwa pamoja. Watch mpaka tamati ili uweze kupata main points ambazo zitakusaidia katika maisha haya ya wokovu. Bila maarifa tutaenda mahali popote, tutaona kuwa kila kitu ni sawa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu niliona na nimeona watu wameposti sana kuwa Rihanna anaimba kuhusu Jesus is coming, Jesus is coming. Yes, yani Mungu anarudi, ujio wa Mungu wa mara ya pili. So, ukisoma katika kitabu cha Wakorinto, ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi watumishi wake nao wakigeuzwa wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hao ma celebrity ambao wanaanza tu kuimba, walikuwa wanaimba secular, all of a sudden mnasikia wanaimba kuhusu Yesu, wako makanisani, wako kwa mission maalum, ni ma agents wako kwa agenda. Yani ma agents wa kuzimu wako kwa agenda. So wanataka waimbe hivyo ili washawishi ulimwengu ama washawishi watu ili watu wawafuate. Hata wale ambao wameokoka, yamkini hata wale ambao wameokoka waanze kuwafuata. Tukisoma hapa katika Timotheo, ngojeni. Timotheo wa kwanza sura ya 4 kwanza mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Hao watu wanajua chenye wanafanya. Ya huwa wana miungu yao pia kule baharini, kuna miungu yao kule kuzimu ambao wanataka wampe utukufu. Sasa wanajificha tu nyuma ya kuimba kuhusu Yesu, wanajificha tu nyuma kwa hili neno ili watu wasio na macho ya rohoni, wasio na ufahamu wa kimungu, ufahamu wa hali ya juu, waone eti kuwa huyu mtu anaimba kweli kuhusu Kristo na Kristo anarudi kuhukumu, sijui ni mwenye upendo, ni mwenye. Hao watu wanakufuru. Hawa watu wanadhihaki, wanajua chenye wanafanya. So mimi nimeona Wakristo wengi na akili zao timamu tu wanampost Rihanna ameimba kuhusu Yesu. Huyu mtu ameokoka kweli? Hata ukimwangalia mfanano wake bado angali nusu uchi. Anaimba vitu kama hizo na bado anafanya matendo yale yale ya uovu. Hamjui wako katika mission. Hawa watu wako na udanganyifu mkubwa. Shetani anafanya kazi kwa udanganyifu. Ni roho wa deception. Anakuja na hao watu wake, muone kuwa wameokoka, muone kuwa wako sawasawa na mapenzi ya Mungu, kumbe sio. Wamebeba ajenda ya uharibifu, ajenda ya kuangamiza Wakristo. Unaona, Wakristo pia watajitenga na imani, wataikana imani ya kweli wakisikiza roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo ndio hizo, wapendwa katika Kristo. Mimi nimewaambia tu. Mimi naosha mkono kama Pilato alivyoosha mkono. Sasa hivi watu wafunguke tu macho ya rohoni kabisa, watu wafunguke macho ya rohoni. Sasa hivi hizi nyakati si nyakati za kufuata eti mtu amesema alafu tunamfuata. Hapana, tunampima. Tunapima hii roho katika ulimwengu wa roho. Hii roho ni ya kutoka wapi? Ya huyu ni mpinga Kristo, ako kwa kazi. Yes. Na mkisoma Ufunuo sana, someni Ufunuo sana muelewe. Tazama naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako, kwa sababu watu wanataka kufuata hizo roho zidanganyazo, kwa sababu watu hawana maarifa ya kimungu, watu hawana discernment, watu hawana nini, wanafata hizo roho. Sasa hao watu wanakuja wanatoa kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yako, wanakuacha tu mtupu.
Wanakuacha unaanza tu kuhangaika, ujue hata unaenda wapi, unafanya nini huko, wanakuweka kwa kifungo automatic ukianza kuwafuatilia. Yeah. Mimi Rihanna ninawaambia tena, Rihanna si mtumishi wa Mungu. Rihanna angali kwa ufalme wa giza, na hawa wanafanya makufuru, wanadhihaki Mungu, na neno limesema tu vizuri, sijui ni kama kwa Wagalatia, Mungu hadhihakiwi, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Yes, Wagalatia 6:7. Msidanganyike, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno. Neno linatuambia Mungu hadhihakiwi, kuwa apandacho mtu atavuna hicho hicho. Hao watu wako kwa mission, narudia tena, wakina Rihanna wako kwa mission, na Wakristo waache kuposti huyu mtu eti Rihanna ameimba kuhusu ujio wa Kristo. No, mimi ninakataa. Mimi ninakataa hiyo roho, naikataa hiyo roho, naikemea hiyo roho, si ya kutoka kwa Mungu. Hao ni wapinga Kristo, wamejigeuza tu wawe mifano wa watumishi wa haki, kumbe sio. Tumeona kuwa shetani anaweza, Shetani pia anaweza akajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sasa mnataka nini ingine? Msipoangalia neno mtachotwa tu na upepo. Watu wasipofuatilia neno watachotwa tu, watapelekwa tu east, west, south, north. Yaani utakuwa tu unapepwa na upepo. Ukisikia huku kuna hiki unaenda huko bila kukumbuka kuwa mwisho utaingia katika uharibifu wa milele. Yeah.